Kwa ni wajibu kueneza ilmu, kufikisha da'wa kwa watu, kuieneza kheri.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu Sheikh Al-Albani rahimahullah, al-jahr wal-israr fi as-salawati al-khams wa ghayriha. Al-jahr wal-israr fi as-salawati al-khams wa ghayriha, kusoma kwa nguvu na kusoma kwa siri katika sala tano na nyinginezo. Qala rahimahullah, wa kana sallallahu alayhi wasallam yajharu bilqiraa fi salati as-subh wa fi ar-rak'atayn al-ulayayn min al-maghrib wal-isha. Alikuwa Mtume sallam akisoma kwa nguvu katika salatu subh na katika rakaa mbili za mwanzo za salatu al-maghrib na salatu al-isha. Hii ni katika sala za faradhi. Wayusirru biha fi dhuhri wal asri wathalitha min al-maghrib wal ukhrayayn min al-isha. Anasoma kwa siri katika salatu dhuhur na salatu al-asr na katika rakaa ya tatu ya sala ya maghrib na rakaa mbili za mwisho za salatu al-isha. Wa kanu ya'rifuna qira'atahu fima yusirru bihi biidtirabi lihiyatihi, na walikuwa masahaba wanajua kusoma kwa Mtume katika anavyosoma kwa siri kwa kutingishika ndevu zake. Wakanu ya'rifuna qira'atahu fima yusirru bihi biidtirabi lihiyatihi, na walikuwa masahaba wanajua kusoma kwa Mtume fima yusirru bihi, katika anavyosoma kwa siri, biidtirabi lihiyatihi, kwa kutingishika ndevu zake, kama tulivyosoma huko nyuma kwamba alqiraa la budda min tahriki shafatain, lazima midomo itingishike ndiyo kusoma, si kufumba mdomo, kufunga mdomo kabisa. Lazima midomo itingishike, wakati huo ndio ndevu zitakapotingishika. Wa biisma'ihi iyahum al-ayata ahyanan, na pia wanajua kwa kuwasikilizisha masahaba aya mara nyingine. Mara nyingine Mtume baadhi ya aya anainua sauti katika sala za siri. Kwa hiyo wanajua masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wanajua kwa kutingishika ndevu zake na pia kwa kuwasikilizisha aya mara nyingine. Wa kana yajharu biha aidan fi salati aljumaa wal-eidain wal-istisqa wal-kusuf, na pia alikuwa akisoma kwa nguvu katika salatu aljumaa na sala ya Idi mbili na sala ya kuomba mvua na sala ya kushikwa jua. Salatul kusuf pia sunna, Mtume alikuwa akisoma kwa nguvu. Yaqulu Sheikh Bazmul hafidhahullah, yaqul fi hadha alfasli almasailu taliya, katika fasli hii kuna masaili yafuatayo. Almas'alatu alula, ma huwa dhabitu alqira'ati sirriya walqira'ati aljahriya, ni ipi dhabit, qaida ya qiraa cha siri na qiraa cha kusoma kwa nguvu, nini qaida baina yao? Qala alulama, dhabitu alqira'ati aljahriya an yatluwa alaya bihaythu yasma'u man bijiwarihi, ni mtu kusoma aya Kwa sifa ambayo anasikia huyu aliye jirani yake peke yake. Fa idha qaraa al-insanu al-aya wa sami'ahu man bijiwarihi fa innahu qaraa qira'atan jahriya. Qiraa jahriya ni mtu kusoma aya akaisikia huyu aliye jirani. Hii ndiyo qiraa cha kusoma kwa nguvu. Fa idha qaraa al-insanu al-aya wa sami'ahu man bijiwarihi fa innahu qaraa qira'atan jahriya. Wa qalu amma al-qira'atu as-sirriya, ama qira'atu siri, fa hiya an yatluwa al-insanu an ya'tiya bil-adhkar wa yuharrika biha lisanahu bihaythu yusmi'u nafsahu. Ni mtu kusoma au kuleta adhkar akatingisha ulimi wake tu kwa namna ambayo anaisikilizisha nafsi yake. Wala yasma'uhu man kana qariban minhu, wala hamsikii huyo aliye karibu yake, hamsikii yeye mwenyewe, anaisikilizisha nafsi yake peke yake. Falqira'atu sirriya la budda fiha min harakati lisan, qiraa cha siri lazima kutingishika ulimi. Mtu akisoma qiraa cha siri ule ulimi wake unatingishika. Wadhahaba Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah annaha la tasihhu walau lam yusmi' nafsahu, qiraa kitasihi law lam yusmi' nafsahu, qiraa chake hakitasihi cha siri. Wadhahaba ghayruhu ila anna alqira'ata as-sirriya la budda fiha min harakati al-lisan wala budda fiha min isma'i an-nafsi. Baadhi ya maulama wanasema qiraa cha siri lazima kutingishika ulimi na lazima kuisikilizisha mtu nafsi yake, bihaithu law anna ahadan wadaa udhunahu qariban min ra'si hadha alqari alladhi yaqra'u qira'atan sirriya la'arafa ma yaqra'u madha yaqra'u, kwa sifa ambayo lau mmoja angeweka sikio lake karibu na kichwa cha huyu msomaji anavyosoma qiraa cha siri, angejua anasoma nini. Hiki ndio qiraa cha siri. Mtu aliye karibu mpaka aweke sikio lake hapa ndio atasikia. Kwa hiyo hiyo ndio dhabiti ya qiraa cha dhahir, kusoma kwa nguvu na kusoma kwa siri. Kusoma kwa nguvu ni kwamba aliye karibu anasikia huyo anasoma nini. Qiraa cha siri ni mtu anayesikiliza nafsi yake peke yake. Almas'alatu thaniya, idha arafna dhabita alqiraati aljahriya wa dhabita alqiraati alsirriya, naqul ma yasnauhu ba'du an-nas min wuqufin fi as-salati mughliqina shafatayhim ghayra muharrikina lisanahum hatta yantahu min as-salah la yuharrikuna lisanahum bilqiraa fi alqiyam alladhi bihi alqiraa wala yuharrikuna lisanahum biladhkar la fi ar-ruku' wala fi ar-raf'i minhu wala fi as-sujud wala fi ar-raf'i minhu wala fi al-julus litashahhud, fanaqulu haula'i salatuhum batila. Anasema tukishajua kaida ya kusoma kwa nguvu na kaida ya kusoma kwa siri, tunasema wanaoyafanya baadhi ya watu wanafanya nini? Kusimama katika sala hali ya kufunga midomo yao bila kutingisha ndimi zao mpaka wamalize sala, wala hawatingishi ndimi zao katika kusoma wakati wa kusimama, wala hawatingishi ndimi zao katika adhkar, si adhkari za kurukuu wala kuinuka katika rukuu, wala si adhkari za kusujudu wala kuinuka, wala katika kukaa litashahud. Fanaqulu, tunasema hawa sala zao ni batil. Wanaosimama wakisoma suratul Fatiha na sura nyingine wamefunga midomo yao, Wakirukuu wamefunga midomo yao, hawaleti adhkari zote, wamefunga midomo. Tashahud ni hivyo hivyo. Hawa sala zao ni batila, hazikusihi sala zao. Umefahamu? Limadha? Liannahum lam yaqra'u fi sala, sababu hawa hawakusoma katika sala. Fala budda fi alqiraa min harakati lisan, lazima katika kusoma kutingisha ulimi. Ukisoma unatingisha ulimi, sawa unasoma kwa nguvu au unasoma kwa siri, lazima ulimi utingishike. Sasa kama mtu anasoma Fatiha au sura nyingine au adhkar, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbi, yeye anasoma na huku anapitisha moyoni tu katika nafsi yake, amefunga mdomo wake. Akirukuu pia ni hivyo hivyo, si swala hiyo, swala yake haikusihi, lazima atingishe mdomo. Subhana rabbi, hii ndio kusoma. Lakini swala mwanzo mpaka mwisho ni kama bubu, swala yake ni batila. Huu swala yake ni batila. Mafhumu hadha? Hai. Fala budda min alqiraa min harakati lisan, lazima kusoma ni kutingisha ulimi. Wa inda baadhi alfuqaha la budda fi alqiraati sirriya min harakati lisan wa isma'i nafsihi. Kwa baadhi ya maulama wa fiqh lazima katika kusoma kwa siri kutingisha ulimi na kuisikilizisha nafsi yake, ili nafsi inasikia yule mtu anasoma nini, nafsi yake mwenyewe. Wa hadhihi qadhiya muhimma, anasema Sheikh, haya ni masala muhimu. Kathiran ma yati an-nasu yaqulun nuhafidhu ala adhkari as-sabahi wal masa wa nasta'idhu billah wa ma'a dhalika asabana kadha au hasala kadha. Naqulu adhkaru as-sabahi wal masa idha qultaha sirran la budda an tuharrika biha lisanaka. Anasema kuna watu wengi wanaosema kwamba sisi tunadumu kuleta adhkari za asubuhi na jioni, tunataka hifadha kwa Allah, lakini pamoja na hivyo yanatupata mambo kadha wa kadha. Kwa nini? Kwa nini yanatupata mambo kadha wa kadha na sisi tunadumu kuleta hizi adhkari za asubuhi na jioni? Yaqulu Sheikh, naqulu adhkaru sabahi wal masa, adhkari za asubuhi na jioni, idha qultaha sirran, ukizisoma kwa siri, la budda an tuharrika biha lisanak, lazima utingishe ulimi wako, lazima utingishe ulimi wako. Fahimtum? La yanfa'u an tamurra bi'ainayka ala as-sutur wa taqul hadhihi hiya alqira'atu as-sirriya. Haitatosheleza kupitisha macho yako juu juu ya mistari halafu useme hii ndiyo qiraa cha siri. La budda an tuharrika biha lisanak, lazima utingishe ulimi wako. Fahimtum? Hadhihi la tusamma qiraa, hii haiti qiraa wala tusamma kalaman fi lughati al-arab, wala haiti ni maneno katika lugha ya Waarabu. Alqiraa fi al-kalami fi lughati al-arab la budda fihi min harakati lisan, kusoma katika lugha ya Waarabu lazima kutingisha ulimi. Lidhalika kama tarawna jaa fi alhadith anna as-sahaba ridwanullahi alayhim kanu ya'rifuna qira'ata ar-rasuli sallallahu alayhi wasallam fi sirri biiqtirabi lihiyatihi. Masahaba radhiyallahu ta'ala anhum walikuwa wakijua kusoma kwa mtume katika sala za siri biiqtirabi lihiyatihi, kwa kutingishika ndevu zake. Wanajua kutingishika kwa ndevu hapa pale mtume anasoma kwa siri. Mimma yadullu anna ar-rasul sallallahu alayhi wasallam hatta fi sirriya kana yuharriku lisanahu wa shafataihi. Hii hadithi inafahamisha kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam hata katika kisomo cha siri, sala za siri, mtume alikuwa akitingisha ulimi wake na midomo yake. Wa hadha ma'a alqudra wa adami almani, Na hii ni pamoja na uwezo na kutopatikana kizuizi chochote cha kufanya hivyo. Fahimtum? Kwa hiyo adhkar, subhana rabbiyal a'la za kusujudu, subhana rabbiyal azim, tashahud, lazima zisomwe za sunna ni kusoma kwa siri, lakini mdomo utingishike, ulimi utingishike, si kufunga mdomo katika sala. Nimeelezea kisa cha mtu mmoja, si kama nimeelezea hapo. Mzee mmoja ni mgonjwa, anakwenda na kiti. Nikaelezea siku moja, akaniita akanambia, mimi nasoma Qur'ani. Ha? Mimi nasoma Qur'ani, lakini kusoma kwangu sijui kusoma, lakini naweka kidole tu mwanzo wa aya mpaka mwisho wake, naweka kidole mpaka mwisho. Ha. Je, mimi nasoma? Aniuliza. Kidole kuanzia mwanzo, ile tabaraka alladhi biyadihi almulku hasomi, lakini aweka mwanzo wa aya mpaka mwisho wa sura. Je, nasoma? Naambia usomi kitu shekhe, wala upati chochote katika thawabu, huna lolote, usomi wafanya mchezo. Naambia wazi, hiyo si kusoma shekhe, tafuta mwalimu akufundishe, huko sio kusoma, wewe wafanya mchezo wewe. Kusoma kwa vipi? Mtu hajui, ana miaka pengine labda miaka 60 huyo, sijui miaka 60 wala 60 na ngapi, lakini anasema mimi sijui kusoma, nafanya hivyo tu. Je, napata thawabu? Eti ni Ramadhani hiyo. Naambia upati kitu shekhe, upati thawabu wala chochote, bali wapata madhambi kwa sababu wafanya mchezo hivyo. Huu ni mchezo huu. Mchezo wa watu wengine bwana. Mtu Muislamu una miaka 60 hujui kusoma Qur'ani. La haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo kusoma lazima kutingisha ulimi na midomo. Sala za siri, mtu akisoma Qur'ani, adhkar, lazima atingishe mdomo, si kunyamaza peke yake. Dua ni hivyo hivyo. Ha? Dua ni hivyo, huwezi ukamwomba Allah. Dua ya vipi hiyo? Eh? Subhanallah. Eh? Allahu musta'an. Ni msiba mkubwa kwa baadhi ya Waislamu bwana. Ni msiba mkubwa kwamba Uislamu mtu hujui kusoma Qur'ani, hujui dua za Kiarabu pia, Rabbana atina fi dunya hasana huijui. Ha? Huijui, wafanya hivi tu. Sasa huo ulimi umepewa kwa sababu gani? Eh? Allah amekuumba una ulimi wa kusema, wa kusoma. Huo ulimi una maana gani? Ulimi wa kusema urongo tu na kusengenya. Subhanallah. Almas'alatu thalitha bayanu almawadhi' allati jahara fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bilqira'ati fi salawati almafruḍa alkhams. Masala tatu ni kuweka wazi zile mawadhi ambazo Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma kwa nguvu katika sala za faradhi tano. Walmawadhi allati asarra fiha sallallahu alaihi wasallam fi alqiraa fi almawadhi min as-salawati alkhams, na zile mawadhi ambazo Mtume ilikuwa akisoma kwa siri katika zile sala tano. Fadhakara anna ar-rasula sallallahu alaihi wasallam kana yajharu bilqiraa fi ar-rak'atayn lilfajr wa fi al-ulayayn min salati al-maghrib wa fi al-ulayayn min salati al-isha. Katika sala tano hizi za faradhi Mtume alikuwa akisoma kwa nguvu katika rakaa mbili za salatul fajr, rakaa mbili za mwanzo za salatul maghrib na rakaa mbili za mwanzo za salatul isha. Wa kana yusirru fil qiraa fima ada dhalik, alikuwa akisoma kwa siri katika isiyokuwa sala hizo. Wa qulna maana al-israri huwa an yakuna biharakati lisan, maana ya kusoma kwa siri ni kuwa kwa kutingishika ulimi. Ama an yaqifa al-insanu jamidan la yuharriku shafatayhi wala lisanahu wala yusmi'u nafsahu inda ba'd al-fuqaha fa inna hadha laysa biqari. Ama mtu kusimama jamid kama jiwe, hatingishi ulimi wake wala hatingishi midomo yake wala haisikilizishi nafsi yake, kwa baadhi ya mafukaha huyu si msomaji, hakusoma kitu.
Wa in lam yaqra surata al-Fatiha, wa in lam yaqra surata al-Fatiha illa bihadhihi sura wa hiya ruknun fasalatuhu batila. Asiposoma suratul Fatiha kwa sura hii, isipokuwa kwa sura hii ya kufunga mdomo, wakati Fatiha ni nguzo, sala yake ni batila, haikusihi. Almasalatu arrabi'a salatu aljumaa wa salatu alidain wa salatu alistisqa wa salatu alkusuf kana ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam yajharu biha. Sala Ijumaa, sala Idi mbili, sala ya kuomba mvua, sala ya kushikwa jua na mwezi, zote hizi Mtume sallam alikuwa akisoma kwa nguvu. Wa ma'lumun anna salata aljum'ati takunu fi an-nahar wa salata al-eidain fi an-nahar wa salata al-istisqa'i takunu fi an-nahar, kadha salatu al-kusuf. Inajulikana kwamba sala ya Aljumaa inakuwa mchana, sala Idi mbili inakuwa mchana, sala ya kuomba mvua inakuwa mchana, sala ya kushikwa jua sawaun kana kusufan au khusufan, sawa ilikuwa ni sala ya kuomba jua, ya kushikwa jua au kushikwa kwa mwezi, zote hizo sawaun kana bisababi ghiyabi shamsi au alqamar, sawa ni kwa sababu ya kupotea jua au mwezi, zote hizi Mtume alikuwa akisoma kwa nguvu qiraa. Almas'alatu alkhamisa, idha salla al-insanu fardha al-maghrib, mtu akisali sala ya maghrib au salla al-isha au salla al-fajr, sallahu munfaridan, alisali sala hiyo hali ya kuwa peke yake, hali yajharu au yusiru, je atasoma kwa nguvu au atasoma kwa siri? Yaqul dhakarna anna ar-rasula sallallahu alaihi wasallam kana yajharu fiha bilqiraa. Tumetaja kwamba Mtume sallam alikuwa akisoma kwa nguvu salat al-fajr, sala al-fajiri, walulaini min salati al-maghrib, rakaa mbili za mwanzo za sala ya maghrib, walulaini min salati al-isha, na rakaa mbili za mwanzo za salati al-isha. Fadhahaba ba'du ahli al-ilmi annahu yarfa'u sautahu. Kwa baadhi ahli al-ilmi wanasema kwamba mtu anainua sauti yake hata akisali peke yake, akhdan bi umumi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli, kwa kuchukua umumu, kuenea kwa maneno haya ya Mtume sallam, salini kama mlivyoniona mimi nikisali. Kwa hata mtu kama asali peke yake, sunna asome kwa nguvu katika sala hizi. Wadhahaba akharun ila anna almunfarida idha salla hadhihi salawati allati jaa fiha aljahru yusirru wala yarfa'u sautahu. Baadhi ya maulama wengine wanasema kwamba anayesali peke yake akisali sala hizi ambazo imekuja sunna kujihirisha, basi huyu akisali peke yake asali kwa siri wala asiinue sauti yake. Qalu lianna al-imama fi hadhihi salawat yusmi'u an-nasa, sababu wanasema kwa sababu imamu katika sala hizi anawasikilizisha watu ili kisomo chake. Warasulu sallam innama nuqila anhu aljahru fi adaiha jamaa, na Mtume sallam imenukuliwa kwake kujihirisha kusoma kwa nguvu katika kutekeleza kwake sala za jamaa. Fa idha salla munfaridan yusalli ka salati almunfarid, mtu akisali peke yake atasali kama sala yake ya peke yake. Inshaa rafaa, akitaka atainua sauti, wa inshaa asarra, na akitaka atasoma kwa siri. Fahimtum? Hii ni baadhi ya maulama wanasema hivyo. Kama mtu anasali peke yake, hata sala hizo za jaharia, salatu subhi, salatu alfajr, salatu rakaa mbili za mwanzo za isha, rakaa mbili za mwanzo za maghrib, kama anasali peke yake, akitaka asome kwa nguvu, akitaka asome kwa siri. Hii ni baadhi ya maulama.
Wa hadha riwayatun an Ahmada, hii pia ni riwaya ya Imam Ahmad, anna almuslima idha salla munfaridan as-salata al-mafruḍa allati sunnatu al-jahru fiha annahu la yusannu lahu raf'u as-sawti wal-jahru, la yusannu. Asema Muislamu akisali peke yake sala ya faradhi ambayo sunna ni kusoma kwa nguvu, ni kwamba yeye kwa sababu iko peke yake sio sunna kuinua sauti na kusoma kwa nguvu, sio sunna. Fahamu? Si kwamba inshaa rafaa. Hapa mwanzo ukasema inshaa rafaa wa inshaa jahara. Rafaa na jahara bimaana wahid, akitaka inue sauti, akitaka asome kwa nguvu. Yusuf, kwako imeandikwa nini? Inshaa wa inshaa. Ndio hiyo hiyo. Sasa Imam Ahmad naye asema hivi hivi kwamba ni kwamba si sunna kwake kuinua sauti anayeswali peke yake. Innama rafu sauti waljahru fiha innama jaa fi salati aljamaa. Hii kuinua sauti na kudhihirisha kusoma imekuja katika sala ya jamaa, la fi salatiha ala linfirad, si katika sala yake ya kusali peke yake. Walianna hadha abadu ani riya, hili la kusoma kwa siri liko mbali sana na ria. Yani mtu akiinua sauti kana kwamba anafanya ria, watu wamjue kwamba yule asali salatul isha. Wa abadu an umurin ukhra mumkin tahduthu lilmuslim, pia hili liko mbali na mambo mengine ambayo inawezekana kuzuka kwa yule Muislamu. Qala Ibn Qudama fi al-Mughni: faslun wa hadha al-jahru mashru'un lil-imam wala yushra'u lilma'mumi bighairi ikhtilaf. Hii kusoma kwa nguvu inatakiwa kwa imamu na haitakiwi kwa maamuma bila khilaf. Wadhalika lianna al-imama ma'murun lianna al-ma'muma ma'murun bil-insati lil-imam wal-istima'i lahu. Maamuma anaamrishwa kumsikiliza imamu na kunyamaza kwa ajili ya imamu na kumsikiliza. Bal qad muni'a min alqiraa li ajli dhalik, bali huyu maamuma amezuiwa kusoma kwa ajili hiyo amsikilize imamu. Wa amma almunfaridu, ama mwenye kusali peke yake, fadhahiru kalami Ahmada annahu mukhayyar, mwenye kusali peke yake dhahiri ya maneno ya Ahmad ni kwamba anakhiarishwa baina ya nini? Kusoma kwa nguvu na kusoma kwa siri. Wakadhalika man fatahu ba'dhu salah ma'a al-imami faqama liyaqdiyahu, vile vile yule ambaye imemfutu baadhi ya sala pamoja na imamu akasimama ili akidhi baadhi ya rakaa, pia huyu ni mukhayyar. Masbuq, maamuma masbuq ameingia, imamu ashasali rakaa moja ya Isha. Sasa huyu akiinuka, baada ya kumaliza imamu, akiinuka huyu anamalizia zile rakaa zake. Kama amepata rakaa moja, je, ni sunna yeye naye asome kwa nguvu zile rakaa mbili za mwanzo? Sasa pia wasema huyu ni kama mwenye kusali peke yake. Fahimu? Ni kwamba akitaka ainue sauti, akitaka asome kwa siri. Qala al-Athram: qultu li Abi Abdillah rajulun fatatuhu rak'atun ma'a al-imami min al-maghrib aw al-isha, mtu ambaye imemfutu rakaa moja pamoja na imamu katika salatu al-maghrib au salatu al-isha, faqama liyaqdiya, akasimama ili aikidhi, ayajharu au yukhafitu, je asome kwa nguvu au asome kwa siri? Alimuuliza alimamu Ahmad. Qala inshaa jahara wa inshaa khafata, akitaka asome kwa nguvu na akitaka asome kwa siri. Ufahamu eh? Thumma qala innama aljahru liljamaa, kusoma kwa nguvu ni kwa ajili ya sala ya jamaa. Qultu lahu wakadhalika idha salla wahdahu almaghrib wal isha, nikamwambia pia akisali peke yake maghrib na isha, inshaa jahara wa inshaa lam yajhar, akitaka asome kwa nguvu na akitaka asisome kwa nguvu. Qala naam, Imam Ahmad anasema ndiyo, anakhiarishwa. Innama aljahru liljamaa, hii kusoma kwa nguvu ni kwa ajili ya sala ya jamaa.
Wakadhalika qala Tawus, vile vile amesema Tawus, fi man fatatu ba'dhu salati, katika aliyemfutu ambaye imemfutu baadhi ya sala, wa huwa qaulu al-Auza'i, hii ni kauli ya Imam al-Auza'i. Wala farqa baina al-qada'i wal ada, hapana farqa baina ya qadha na ada. Qadha ni ile sala ambayo mtu imemfutu, na ada ni ile sala anayoisali ndani ya wakati wake. Waqala Shafi'i yusannu lilmunfaridi aljahru. Alimamu Shafi'i rahimahullah anasema ni sunna kwa mwenye kusali peke yake pia kusoma kwa nguvu, liannahu ghairu ma'murin bilinsati ila ahad, sababu huyu haamrishwi kumsikiliza yoyote, kunyamaza kwa ajili ya yoyote. Anayesali peke yake hamsikilizi mtu pale, anasali yeye peke yake. Kwa hiyo ni sunna kwake pia kusoma kwa nguvu katika sala hizi ambazo ni za jaharia. Fa ashbaha al-imama, huyu anafanana na imamu. Walana annahu la yatahammalu alqira'ata an ghairihi fa ashbaha alma'muma fi sakatati al-imam. Asema Sheikh Bazmul, na kwetu sisi huyu hatahammal qiraa kwa mtu mwingine, kwa hiyo huyu anafanana na maamuma katika kunyamaza kwa imamu. Wa yufariqu al-imam, na anamfarikh imamu. Kwa hiyo khulasa ni kwamba mtu akiwa anasali peke yake mukhayyar, anakhiarishwa baina ya kusoma qiraa kwa nguvu katika salatul jahriya na baina ya kusoma kwa siri. Almas'alatu sadisa, idha rafa'a al-imamu sawtahu bilqiraa fi salati sirriya ahyanan liyuallima an-nasa fala haraj. Imamu akiinua sauti yake kwa kusoma katika sala ya siri ahyanan, mara nyingine, ili awafundishe watu, sio vibaya. Sala ya dhuhuri imamu akawa anainua sauti mara nyingine kwa ajili ya kuwafundisha maamuma, fala haraj, sio vibaya. Faqad thabata an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, imethibiti hilo kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa anna ba'd as-sahaba jaharu biqira'ati al-Fatiha fi salawati sirriya, baadhi ya masahaba walisoma kwa nguvu suratul Fatiha katika sala za siri, allati yusannu fiha al-israr, ambazo ni sunna katika sala hizo kusoma kwa siri. Qala al-ulama wadhalika minhum radiyallahu anhum ta'liman linnas madha yaqrauna fi salah. Wanasema maulama hilo la masahaba kufanya hivyo ni kwa sababu ya kuwafundisha watu wasome nini katika sala. Kwa ndio maana walikuwa wakiinua sauti zao kwa qiraa katika sala hizi za kusoma kwa siri, ya dhuhuri, asri. Wa ba'dhum kana yajharu bil adhkar, baadhi ya masahaba walikuwa wakisoma kwa nguvu hizi hizi adhkar, yarfa'u sautahu biha liyuallima an-nasa hadhihi al-adhkar, ili awafundishe watu hizi adhkar. Subhana rabbil azim ilikuwa akitoa sauti ili watu waelimike. Fahimu? Fa idha hasala ahyanan la bas, ikipatikana hivyo mara nyingine, sio kila siku. Wa idha hasala sahwan minhu raf'u sauti fi sirriya fa innahu la yalzamu sujudu lisahwi, ikipatikana kwa kusahau imamu aliinua sauti katika sala za siri akainua sauti, haimlazim kusujudu sujudu sahwi. Nifahamu eh? Qala as-San'ani fi Subul as-Salam inda hadithi Abi Qatada radiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli bina, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akitusalisha, fayaqra'u fi adh-dhuhri wal 'asri fi rak'atayn al-ulayayn bi fatihati al-kitabi wa suratayn, alikuwa akisoma katika salatu dhuhur na salatu al-asri katika rakaa mbili za mwanzo suratul Fatiha na sura mbili nyingine. Wayusmi'una al-ayata ahyanan, alikuwa akitusikilizisha aya mara nyingine katika salatu dhuhuri wal asr. Wayutawilu rak'ata al-ula, na alikuwa akirefusha raka ya kwanza. Wayaqra'u fil ukhrayaini bifatihati al-kitab, Alikuwa anasoma katika zile rakaa mbili nyingine suratul Fatiha peke yake. Akhrajahu al-Bukhari fi kitab al-adhan babu al-qiraa fi adh-dhuhr wa Muslim fi kitab as-salah babu al-qiraati fi adh-dhuhri wal 'asr. Umefahamu eh? Qala as-San'ani rahimahullah fihi dalilun ala shar'iyyati qira'ati al-Fatiha fi al-arba'i ar-rak'at fi kulli rak'a. Hadithi hii ni dalili ya sunna ya kusoma qira'atul Fatiha katika rakaa nne zote, katika kila rakaa moja. Wa qira'ati surati ma'aha fi kulli rak'atin min al-ulayaini, na kusoma sura nyingine pamoja na Fatiha katika kila rakaa, katika zile rakaa za mwanzo. Wa anna hadha kana adatuhu sallallahu alaihi wasallam, hii ilikuwa ndio ada yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama yadullu lahu kana yusalli. Ili lafdhi la kana yadullu ala al-istimrar wad-dawam. Kana yadullu ala al-istimrar wad-dawam. Kana Rasulullah sallam yusalli bina fayaqra'u fi adh-dhuhri wal-'asri fi ar-rak'atayn al-ulayayn bi fatihati al-kitabi wa suratayn. Idh hiya ibaratun tufidu listimrara ghaliban. Hilo lafzi la kana ni ibara inayofahamisha kuendelea ghaliban. Wa isma'uhum al-ayata ahyanan, ile kuwasikilizisha masahaba aya mara nyingine, dalilun ala annahu la yajibu al-israru fi sirriya. Hii ni dalili kwamba si lazima kusoma kwa siri katika salatu sirriya, wa anna dhalika la yaqtadhi sujuda sahwi, na kwamba hii haihukumii sujudu sahwi. Kwa hiyo ikitokea imamu amesahau akasoma kwa siri, akasoma kwa nguvu salatu dhuhur mpaka mwisho, hakuna kusujudu sujudu sahwi, hakuna kusujudu sujudu sahwi. Wa fi qawlihi ahyanan ma yadullu ala annahu takarrara dhalika minhu, neno lake ahyanan hii inafahamisha kwamba lilikaririka jambo hilo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqad akhraja an-Nasa'i min hadithi al-Bara qala kunna nusalli khalfa an-nabi sallallahu alayhi wasallam adh-dhuhra wa nasma'u minhu al-aya ba'da al-aya min surati Luqman. Tulikuwa tukiswali nyuma ya Mtume salatu dhuhur, na tukasikia kwake aya baada ya aya za suratu Luqman. Wadhariyat, pia Dhariyat. Wa akhraja Ibn Khuzaimah min hadithi Anas nahwahu walakin qala sabbih isma rabbikal a'la, walikuwa wakisikia aya za suratul A'la. Wa hal ataka hadithul ghashiya. Fa in hasala min al-imami sawan rafa'a as-sawta fi as-sirriya wa sajada lis-sahwi jaza wala yajib, la yajibu sujudu sahwi, inajuzu lakini haipasi sujudu sahwi. Liumumi qawlihi sallallahu alayhi wasallam an Thu'ban an an-nabi sallam annahu qala likulli sahwin sajdatani ba'dama yusallimu. Almas'alatu as-sabi'a idha qada as-salata as-sirriya au al-jahriya ma al-hukmu fi al-qira'a? Akitekeleza sala ya siri au salatul jahriya, nini hukumu katika qiraa? Idha qada, ikiwa anailipa sala ya siri au sala ya kusoma kwa nguvu, nini hukumu katika qiraa? Kwa mfano mtu analipa salatu asubhi wakati wa dhuhuri, atailipa kwa kusoma kwa nguvu au kwa siri?
Qala fi al-Mughni fa amma in qada as-salata fi jamaa fa in kanat salata naharin asarra, ama akiilipa sala katika jamaa ikiwa ni sala ya mchana ataisali kwa siri, sawaun qadaha fi lailin au naharin, sawa aliilipa katika usiku au mchana, liannaha salatu nahar, sababu ni sala ya mchana. Sala ya mchana inalipwa kwa siri vile vile. Salatu dhuhur hata mtu akiilipa usiku ataisali vile vile kwa siri, sababu ni as-salatu sirriya. Fahimtum? Yaqul wala a'lamu fi hadha khilafa fa in kanat al-faitatu salata jahrin, ikiwa hiyo sala iliyomfuti ni sala ya kusoma kwa nguvu, faqadaha fi lailin, akailipa usiku, jahara, hapa ataisoma kwa nguvu. Salatu al-isha anataka kulipa katika wakati wa dhuhuri, atailipa vipi? Jahara, ataisoma kwa nguvu kwa sababu ni salatu jahriya. Ni salatu jahriya salatu al-isha. يقول جهر في ظاهر كلام أحمد لأنها صلاة ليل فعلها ليلا، sababu hii ni sala ya usiku, kwa hiyo aliifanya usiku. Fayajharu fiha kalmuaddati, kwa atasoma kwa nguvu katika sala hiyo kama yenye kutekelezwa. Wa in qadaha naharan, hata akiilipa mchana. Faqala Ahmad in shaa lam yajhar. Ala Imamu Ahmad sema akitaka lam yajhar, hata isoma kwa nguvu. Fayahtamilu al-israra, kwa inahtamil kusoma kwa siri. Wa huwa madhhabu al-Auza'i wa Shafi'i, lianna salata an-nahari ajma, sala ya mchana inasoma kwa siri ajma. Wa hadhihi salatu naharin, na hii ni sala ya mchana. Warawa Abu Huraira anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala idha ra'aytum man yajharu bilqira'a fi salati an-nahari farjumuhu bilba'ri, mkimuona mtu anayesoma kwa nguvu katika sala ya mchana, basi mpigieni, mtupieni ba'r, mavi ya ngamia, mtupieni huyo mavi ya ngamia. Ana khalif sunna, sio? Sala ya dhuhuri wewe isoma kwa nguvu. Idha ra'aytum man yajharu bilqira'a fi salati an-nahari farjumuhu bilba'r. Rawahu Abu Hafs biisnadihi. Wa hadhihi qad sarat salata naharin ولأنها صلاة مفعولة بالنهار فأشبه الأداء فيه. ثم قال ويحتمل أن يجهر فيها، na inawezekana kusoma kwa nguvu ile ya qadha, liyakuna alqada'u ala wifqi aladai, ili qadha kwa muwafaka wa ada. Qadha ni ile ambayo imemfutu wakati wake ushapita, ada ni ile ambayo anaitekeleza sala katika wakati wake. Wa huwa qawlu Abi Hanifa wa Abi Thawr wa Ibn al-Mundhir. Wala farqa inda haulai baina al-munfaridi wal-imami, hakuna farqa kwa hawa baina ya mwenye kuswali peke yake na imamu. Wa dhahiru kalami Ahmad annahu mukhayyarun baina al-amrayn, lakini dhahiri ya maneno ya Imamu Ahmad ni kwamba mtu anakhiarishwa baina ya mambo mawili, kuisoma kwa nguvu ile sala ya usiku anayoikidhi mchana, au kuisoma kwa siri kwa sababu anaiswali mchana, anakhiarishwa. Lishabahi salati almaqdiya bilhalaini, kwa kufanana kwa sala ile inayolipwa katika hali mbili. Kwa hiyo sala ya qadha mtu anakhiarishwa kama ilikuwa ni qadha ya jaharia na anaisali katika wakati wa salatu sirria, anakhiarishwa baina ya kuisoma kwa nguvu au kuisoma kwa siri. Hii ni kauli ya Imamu Ahmad. Ama Al-Mughni Ibn Qudama anasema sala ya usiku ikikidhiwa mchana ataiswali kwa siri, ataiswali jahran, kwa kujihirisha. Unafahamu? In kana salata naharin asarra sawaun qadaha fi lailin au nahar, ikiwa sala ya swali ya mchana ataiswali kwa siri, sawa aliikidhi sala ya usiku au ya mchana.
Liannaha salatu nahar, kwa sababu ni sala ya mchana. Hii ni kwa Ibni Qudama Almaqdisi Almughni, katika Mughni. Fahimtum hadhihi almasala? Wallahu alam.